Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu usiku wa hina kuelekea kwenye tukio la Haujanizidi. Zuchu bwana hapa alikuwa akiimba na kufurahi huku akizungumza na bebi wake huku akizungumza na bebi wake through video call. Unaona bwana, Zuchu alikuwa akiimba na kufurahi huku akizungumza na bebi wake through video call, kitu ambacho watu wengi hapa naona wamependa na nini. Unajua zile Zuchu ambavyo alikuwa akijimwambafai akijidai akizungumza na Diamond Platnumz through video call.
Sema unapenda nini wewe mwenyewe nieleze, kama mapenzi ya dhati wazidi kuongezeka. Sema unapenda nini mwenyewe nieleze, kama mapenzi ya dhati wazidi kuongezeka. Faraha, faraha ukiona
Huyu akasema kwamba hii yule shangazi yetu Sara yupo wapi jamani? Huyu akasema kwamba huyo ndo gani tena jamani? Huyu akasema pia kwamba unakunywa gongo huko, kwamba yuko anakunywa gongo huko vibaya sana, anasema kwenye vibaa vya uchochoroni. Huyu akasema pia kwamba hajielewi, anatafuta kiki, anasema anaheshimiwa, mwenzake anakula vinono. Anasema kwanza ni matumizi mabaya ya maneno Zuchu kulinganishwa na Sara. Yaani nguvu anatoa wapi ya kujibishana na mtoto aliyemzidi kila kitu? Akae kimya bwana. By the way, wanasema Sara aliamsha sana mapopo. Aliamsha sana popo siku hii baada ya Zuchu kuwa amedai kwamba chanzo cha kukosana yeye na Juma Lokole ilikuwa ni kipindi Juma Lokole alianza kudai kwamba eti Sara ndo chanzo cha Zuchu kugombana na Diamond Platnumz. So Zuchu akawa anasema mimi na Sara tunaingiliana wapi na wapi? Yaani Sara awe chanzo cha mimi kugombana na Diamond wapi na wapi, unajua zile. So Sara akawa kama amemind na akaanza kujibu. Kwa sababu kama mwanamke mpambanaji yuko busy kupambana, lakini bado ana muda wa kutosha kwa ajili ya mpenzi wake. Yaani anampenda mpaka unapendwa mpaka unajua. Yakasema kwamba ukisikia kuachwa unakosa amani. Kwa sababu kwamba Zuchu wangu uishi hamu. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi siwezi Simba, anajua hapo mnaongea video call na shemeji yetu. Yakasema kwamba wananzengo bado wanapumua kweli, ila Zuchu bwana anapendwa. Huyu akasema kwamba mapenzi yanaweza kukufanya chizi jamani. Zuchu anavyompenda Mondi hadi raha nasikia mimi. Anasema kwamba du, penzi lenu lidumu jamani, inshallah. Anasema hii ni true love kweli kweli. Shemeji anasema hawezi lala. Anasema kwamba wenye chuki kazi wanayo. Huyu akaja akasema pia kwamba yani Mrs Simba ni mmoja tu pamba, anasema pambe. Kwa sababu kwamba ishi sana Zuchu wangu. Huyu akasema pia kwamba The Voice umeua Zuchu my best. Kwa sababu kwamba anajishaua sana ndio maana wanachukia hadi Juma Lokole anaona wivu. Akasema kwamba huu wimbo unaitwaje tafadhali? Akasema kwamba ndio mambo haya ndio mambo yanayomkosha Diamond. Anasema kwamba wewe sema una kalio tu utapendwa. Anasema kwamba muone Zuchu hana kalio na anapendwa.
Huyu akaja akasema kwamba ukisikia kudate vichaa ndo hivi sasa. Huyu akasema pia kwamba mtoto don't care ndio huyo, kwamba mtoto don't care ndo huyo, kwanza kwamba olewe tu, maana kaa ana kishipa cha shobo hadi anaboa. Yakasema pia kwamba unaboeka na mapenzi ya wengine, we chizi nini? Anasema kwamba nyie wote hamna maisha nini? Kwanza kwamba why show, eh? Kwamba why show that, please focus on your party, why show that? Why show that? Kwa sababu kwamba Simba amepiga unataka aache, na yeye ndo katoa pesa we. Kwa sababu kwamba Simba mbona hana raha, hamwangalii kabisa Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba mwenye ameona protector ya simu ya Zuchu ime crack, weka like hapa. Akasema kwamba no matter what, anasema kwamba I started to be confused. Kwa sababu kwamba Zuchu ako busy na Simba kwa video call. Muone shingo ilivyo, muingia ndani kwa roho mbaya. Shingo imekomaa kama karachura ya Kichina. Alia baby, huyo bwana anasema achana naye. Anasema kwamba huyo bwana usimuache. Huyu bibi acha aimbe mafumbo mpaka mishipa ya shingo zidi kumtoka. Yakasa pia kwamba toka hapa, mbona bado upo na unaangalia mtu ambaye humpendi, unafanya nini humu sasa? Hebu kakojoa kalale huko. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema ndio, na sasa hivi yuko ofisi moja na bwana, alafu anajiamini mwenzie anakula vyake kimya kimya. Yeye sasa anasema bwana yuko naye kutwa mafumbo. Yakasa pia kwamba unaweza imba kumbe unajiimba mwenyewe. Du, haya maisha bwana, wanaume hawaeleweki. Kwa sababu kwamba Zura wewe nasibu kapata mtoto wa pwani. Yakasa kwamba majirani zake hapa tunapigiwa kelele tunashindwa hata kulala.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.